E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea. Kubwa zaidi ni ishu nzima ya wazee wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wamechachamaa kweli, wakiutaka uongozi wa klabu hiyo ujiuzulu kwamba upo kinyume na katiba yao, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ukiongozwa na Rais Engineer Saidi na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Baada ya sakata hilo ambalo limeshika kasi katika mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya watu na wadau ambao wanaipenda klabu hiyo wakitoa maoni yao juu ya ishu hiyo nzima ya wazee kwenda mahakamani na kushtaki na kushinda kesi ambayo imeamuru uongozi huo kuweza kujiuzuru na mahakama kutoa maamuzi hayo kwamba uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa uachie ngazi Engineer Hersi Said na wenzake kwamba ni batili na hujafuata katiba ya klabu hiyo. Haji Sunday Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu hiyo baada ya kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka, naye anasema Yanga hii haitarudi milele kuwa ombaomba, no matter what. Furaha ya wananchi kwa timu yao ipo beyond na wazee, tutulieni na litapita kama yalivyopita mengine. Wazee ambao wamelianzisha, basi ili swala linatakiwa liishe na hatimaye mambo yakae sawa, na wadau, mashabiki, viongozi ambao wapo madarakani, basi mambo yaweze kukaa sawa na kila kitu kiende sawa kama ilivyokuwa mwanzo. Ishu hii ambayo imetazamwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametoa maoni yao juu ya sakata zima la wazee kushtaki viongozi hao na kuwaamuru waondoke madarakani. Sijajua wazee wanahitaji nini, lakini nini hasa wanakilenga au nini hasa wanakihitaji huko mbeleni kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Yote ambayo tajiri utayapata. Cha kufanya ni usubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea. Kubwa zaidi ni issue nzima ya wazee na rais wa klabu hiyo na viongozi wenzake wa Dar es Salaam Young Africans.